Akitujuza katika hili eh?
Furaha inakosekana kwa watu wengi na inapunjika kwa watu wengi sana, kwa sababu furaha inatafutwa katika vitu ambavyo mara nyingi inatoa vitu, inatoa tabasamu ambalo la muda mfupi halidumu. Anaposema hivi, inamaanisha kwamba kuna aina mbili za furaha, kuna zile ambazo zinadumu na zile ambazo zinakaa muda mfupi na zikapotea. Kwa hiyo kuna happiness na kuna pleasure. Naongelea happiness. Kuna watu wengi ambao sasa hivi mahusiano yao wamewafunganisha na wenza wao, kwamba labda mume wangu au mke wangu atanipa furaha, mama mia huyu amemfunganisha njia ya furaha ni mwenza wake. Sasa huenda changamoto ikawa nyingi, kwa sababu kumbuka, mtu anamsubiria labda akupe furaha, yeye mwenyewe pia ana changamoto zake za kimaisha, anataka pia afarijiwe, apewe furaha pia. Kwanza kumtegemea mtu fulani akufariji kama njia ya sehemu ya kutabasamu, kumbe mwenyewe ana shida nyingi ambazo labda hajakuwasilishia tu, amezificha. Kwa hiyo unaweza kukuta kitu ambacho kitegemea kikawa sio kitu sahihi zaidi kwako na mambo akawa sio sawa. Kwani furaha mara nyingi inakuwa haidumu. Watu wengi tunatafuta furaha katika njia mbili. Kuna watu wanatafuta furaha kutoka ndani yao ya miili na kuwategemea furaha kutoka nje ya miili yao. Na nje ya miili inamaanisha ni watu kama nimesema hapo mwanzo, wanategemea mahusiano yao yawape furaha. Hali ya kuwa huwezi control mahusiano. Mtu anaweza akatoka leo asubuhi kanuna, katoka kazini kakasirishwa, rafiki yake amemkwaza, familia yake imemkwaza, mume wake au mke wake au ndugu zake wa damu. Kwa huenda kuona mtu sasa hivi unaye katika mahusiano yako, lakini kumbe mwenyewe anapambana na hali zake nyingine. Kwa hiyo yeye mwenyewe tuwezi kumcontrol kwamba maisha yake ya nje yawe sawa sawa, lazima atabadilika. So akibadilika naye anabadilikiwa, that means huwezi kutegemea huyu akupe furaha muda wote. Lakini pia unategemea furaha ya gari, akipewa gari na mchumba wake, akipata mali, apewe simu kali, akipewa pesa atapata furaha. Hakuna. Simu inavunjika, simu inaibiwa, pesa inapungua, zinakuja na kuondoka. Kwa hiyo huwezi kutegemea vitu vya nje vikupe furaha. Ndio maana furaha yake huwa haidumu, kwa sababu huwezi control external influences, zinabadilika mara kwa mara, mara kwa mara. Lakini pia furaha hizo unapotegemea mwenzako akupe kitu fulani, asipokitekeleza unajisikia vibaya, kwa sababu una too much expectations. Unapotegemea mwenzako akuletee furaha usipoitafuta mwenyewe, matarajio yako ni makubwa sana kuliko realities, kuliko hali halisi. Unachotarajia akileta, asipokileta unakuwa umepunjika, umesononeka nafsini mwako, kwa sababu hutegemea akifanye. Yeye ni mwanadamu, huwezi kumcontrol kiasi hicho, na pia anapambana na mambo mengi ambayo huyajui pia. Kwa hiyo ningependa tufahamu kwamba huwezi kumudu mahusiano yako yakupe furaha mama mia au baba mia pia kwa kuzingatia mtu uliokuwa naye, kwa sababu yeye mwenyewe anapita mapito magumu ambayo mengi huwa hashei. Lakini jambo nyingine ili uweze kupata furaha ya kudumu, tunasema angalia your deep inside, ndani yako mwenyewe, vitu gani vipaumbele kwako, vipi vina thamani kwako, vipi unaviheshimu sana kwako ndani yako. Kwa mfano vipaumbele kama nini? Mimi familia kwanza. Kwa upo tayari kupambana, kuumia kwa ajili ya familia yako. Sasa familia ikitabasamu, how do you feel? Nasikia fresh. Kwa mfano unapambana ujenge nyumba kwa ajili ya mama yako, nyumba ikamilika, unajisikiaje? Ah, afadhali mama yangu anapumzika, mama yangu yuko sehemu nzuri. So ile kupambana kwa ajili ya jambo lako unalipenda na nafsi yako ndio njia ya furaha. Sasa angalia, je, wewe unapendaga nini? Kifanye hicho kwa skills zote, kwa utaratibu wote, itakupa furaha ya kudumu. Lakini pia na swala kama kipaji, kipaji chako unajua kikoje? Ukanoa kipaji chako, ukanoa ujuzi wako, ukawa bora zaidi, wateja wakafurahi na wewe. The more wanavyokusifia ndipo unajisikia, oh, nilipambana kweli, asanteni. Ile unavyojisikia, maana yake furaha yako itadumu, kwa sababu umenoa uwezo wako, umenoa ujuzi wako, umeweka vipaumbele vyako mbele, umeviweka sawa. That means nasema furaha ya kudumu inatokea ndani yako mwenyewe. Huwezi kuinunua furaha kutoka nje. Utapewa pesa nyingi sana, utapewa gari, utakuwa na mtu mzuri sana, lakini furaha yako haitodumu kwa sababu gari itaharibika, itaibiwa, utapata crashes, simu itavunjika, hela zitapungua, au utapunjwa hela, utacheleweshewa hela. Ndio maana watu wote wanategemea vitu vya nje viwape furaha, wanajikuta wanaingia kwenye wizi au nini, kwa sababu anategemea zaidi mali zimpe furaha, na akizipata anajikuta hana furaha. Hebu jiulize, watu ambao sasa wana mali nyingi, nyumba zao zina mifumo ya umeme, walinzi wakali, watoto wao pia wanapelekwa shule na kurudishwa nyumbani. Anaona shida ya uhuru watoto wake nje, wacheze na watu wengine kwa sababu ya uoga, hofu. Kwa nini? Kwa sababu mtaa mzima tajiri ni yeye peke yake, wengi hawana pesa. Umeona sana anavyokwenda hivyo. Kwa amewekeza katika mali na ndugu zake wa karibu. Lakini angalia, je, kama tungesema furaha ya mtu maarufu yoyote yule ambaye anakaa nje, watu wanakuja wanamsalimia pale, bwana mzee, habari yako, salama, lakini niongoze njia, nifanye hivi. Mara nyingi watu ambao wana connection kubwa, tunasema changamoto pia kubwa, lakini the more you have skills, ukasema nataka kitu fulani kifanye bora zaidi, unavyojisikia nafsini mwako unasema hiyo ndio njia ya furaha. Furaha huwezi kununua na furaha haitoshi. Mama mia wote, baba mia wote, mnaotegemea furaha upate kwa mwenza wako ni makosa makubwa. Yeye mwenyewe anapambana vita vikubwa na huenda asikuletee. Tafuta malengo yako, noa vipaji vyako, angalia vipaumbele vyako vipi katika maisha yako, na ukifanya hivyo utafika mbali sana. Naitwa Jiwahassan, Instagram kwa jina la Jiwa_TZ.
East Africa Radio.
Shikilie, anapongeza mpaka mwisho.
103.1.